Maana kuokoka si miaka yako uliyookokea, unaokoka kila siku.
Because salvation doesn't consider your years that you are saved in salvation. You are saved every day.
Siku ya kuokoka ni siku ile ya kujaliwa kusikia neno linalokusumbua na ulikuwa hulijui.
Salvation Day is a day you enable to listen to the word that is bothering you. Then you never knew.
Ile ni siku yako ya kuokoka.
That is your day to be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa Mungu amekujalia kusikia.
Normally God has enabled you to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa Mungu amekujalia kusikia.
Normally God has enabled you to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliokoka ile 83
I was saved in 1983
na nikaungama maneno mengi.
and I confessed a lot.
Nikaungama maneno mengi.
I confessed a lot.
Nikaja nikashikwa hapa na ugonjwa kutokuweza kusoma hii Biblia hii.
Then one day here, I was attacked by a disease. I could not read the Bible.
Na hakuna mtu anajua.
And nobody could know that.
Tangu mwaka wa 90
From 1990
mpaka 2001
to 2001, that's December, first Wednesday
mwezi wa 12, Jumatano ya kwanza ya mwaka huo,
of that year,
mwezi wa Disemba huo, ndio nikapata hilo neno ndio kwa inanizuia kutokusoma hii Biblia.
that is December. That's when I got the word that was stopping me from reading the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia nikashikwa na asthma
I was also attacked by asthma the same year, 1990.
mwaka huo wa 90 huo. Sasa niko hapa kanisani, lakini sitafuti dhambi yangu ni nini
So I was right in church, but I was not seeking for my sin
inayonifanya mimi nimeshikwa na asthma.
that is making me to be attacked by asthma.
Naangalia huko kwetu ni nani aliye na asthma?
I look at our village, who has asthma?
Ni nani aliye na asthma?
Who has asthma?
Na tena nimefundishwa mambo ya kuambukizana
Again, I've been taught about swearing.
si halali katika kuokoka.
It's not legitimate in salvation.
Kuona yule wa kwenu ana ugonjwa, waamini wewe nao utakuwa na ugonjwa huo.
Why are you having this disease? Then you also believe that you'll have the same.
Tumefundishwa ugonjwa ni dhambi ufanyayo mwenyewe.
We've been taught a disease is out of the sin you commit.
Mimi naangalia huko kwetu ni nani aliye na asthma na sijamuona hata mmoja.
I'm looking at our village who has asthma, and I've never seen anyone.
Kwa hivyo sikuamini kwamba hiyo ni asthma.
So I didn't believe that it's sin.
Nikawa naipinga tu na haiondoki.
I was resisting, and it was not going away.
Naipinga tu na haiondoki
I was resisting, and it's not leaving me.
mpaka mwaka huo wa 2001.
Till 2001.
Miaka 11.
For 11 years.
Macho yangu yalifunguka wakati huo.
My eyes were open that time, and the asthma too went away that time.
Ile pumu iliondoka wakati huo. Nilikuwa nateseka sana.
I was really suffering.
Nilikuwa nachemua hapa.
I could sneeze here.
Ukiketi hapa, basi unasikia pua ni kana kwamba kuna mtu anayeparuza paruza hivi.
If you are seated here, so I feel like something is irritating my nose too.
Nikiingia kwa matatu, watu wamejipuliza mule perfume.
When I get to the matatu, people perfume themselves.
Na mimi nilikosana wakati huo na mafuta yote sasa.
And that time I could not agree with any kind of smell.
Basi nasumbuka.
So I really suffered.
Hata kama na kitambaa kitaloa, kiloe, Mimi nachemua tu katikati ya watu.
Even if I have a handkerchief, it will be wet and be wet. I'm just sneezing in the midst of many.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Jumatano hiyo ya mwanzo wa Disemba wa 2001, Jumatano ile ya kwanza,
But that Wednesday, that is the beginning of December 2001, the very first Wednesday,
nikawa nimetoka Dar es Salaam.
I had come from Dar es Salaam.
Tulienda na Pastor Pascal.
I went with Pastor Pascal.
Mchungaji alisema, aliombea watu wengi sana huko.
The man of God said, he prayed for so many people.
Endeni mkafanye mashauri.
You go and do counseling.
Tukaenda.
We went.
Tukakaa mwezi mmoja tukarudi hapa.
We stayed there for a month, then we came back.
Baadaye mimi nikarudishwa huko zile Jumapili tatu.
Later on, after 3 Sundays, I was taken there.
Niende nije na watu.
I go, then I come with people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo Jumatano ya mafundisho, ya mafundisho, ya mafundisho, ndio zile picha mbili zikaja.
So that Wednesday, of the teachings, of the teachings, of the teachings, doesn't these two pictures appear unto me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi za kukosa heshima.
Lacking the honor.
Nimekaa hapa
I've stayed here,
na mimi kuna mzee hapa nilikuwa nimemsifu sana.
and there's a man here. I had really praised him so much.
Ana imani kubwa sana.
He had great faith in me.
Maana nilikuwa nikamuona na macho yangu.
Because I used to see him with my own eyes.
Yeye ana asthma na anatumwa ni mahali gani?
He has asthma.
Kaptagat.
He used to be sent to Kaptagat,
Sehemu ina forest ya baridi.
a very cold forested area.
Anapita anaenda huko.
He's passing by and going to Kaptagat.
Anaenda kukaa na baridi huko.
He'll go there, stay in the cold, and come back to Mariakani and be taken the same place.
Arudi Mariakani. Arudishwe huko. Na sikumsikia hata siku moja akilalamika, kwa nini mimi kuna baridi tena wananituma huko?
I didn't hear him any given day complaining that why are you sending me in a cold place?
Na wanajua mimi na asthma.
And you know I have asthma with me.
Sikumsikia akilalamika hapo.
I didn't hear him complaining.
Kila akisimama anatangaza alipona pumu.
Whenever he stands, he's announcing that he was healed from asthma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasumbuka, lakini hakiri kwamba ni ugonjwa, ni mgonjwa huyu.
And he was suffering, but he could not confess that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenda zake Grishan Kiju.
The late Christian Kitu.
Ikawa tunalala kwa ghorofa hii.
We used to sleep in this story building here.
Sasa usiku tukienda kulala,
Now midnight when you go to sleep,
kule nyuma kuna dirisha, unajua upande ule kuna kuja baridi.
behind there, there's a window. The other side, there's a lot of breeze.
Anaenda kuketi kwa hiyo fomu, alafu aweke kichwa chake kwa hiyo dirisha akitafuta hewa,
He'll go and sit on that foam and lean his head on the window, seeking for the breeze, cool breeze, because he could not breathe properly.
maana hawezi kupumua kwa pua, hawezi kupumua.
He could not breathe by his nostril.
Huo mdomo ndio upumue tena ndio unene.
Now, he was to speak and breathe by the mouth.
Basi anang'orota, anang'orota.
So he was snoring and snoring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami hata sikuona ni shida hiyo, nikawa na msifu kwa imani alionayo.
And I didn't think it's a problem. I used to praise him so much by the faith he had.
Lakini shetani aliambiwa ni mwongo, tena ni baba wa huo uongo, yeye ndiye anafanya kuuzaa.
But the devil was called to be a liar. Again, the father of lies. He's the one begetting all this.
Nilipita kwenda kujisaidia huko nyuma,
I passed by to go and relieve myself behind there.
ameketi hapa anangoroma mwendo wa saa 8 za usiku.
He was seated there snoring at around 2 at night.
Nikirudi basi akatoa ngurumo,
When I came back, so he was really roaring and snoring.
nikasikia kale mtu ananena hapa ndani.
Already something spoke in me.
Na huyu mzee nilisikia missionary akianza kanisa tu, yeye hakukaa sana, alikuja.
And this man here, I heard when missionaries started the church, he didn't stay for long, he came in here.
Na bado missionary anafundisha imani, anafundisha dhambi na laana mpaka saa hii.
And missionaries still teaching about sin and a curse. Even right now.
Yeye atakuwa hajasikia
Hasn't he heard?
au hajaona dhambi yake au laana yake, na watu wanapona hapa magonjwa makubwa makubwa.
Or maybe hasn't he seen his sin or his curse? And people are healed of very serious diseases.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hawa watu wanapenda sifa hawa.
I said, really, these people love to be recognized.
Sasa badala ya kumwambia yeye, nikawaambia wote.
So instead of telling him, I told them all.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanapenda sifa hawa, hawataki kuonekana hawajaokoka.
Amen. These people love the praise. They don't want to be seen, they're not saved.
Na mimi naenda nyumbani, lakini kuna mtu ananena hapa,
And I was going home, but there's one speaking to me in here.
anaona akienda kuungama neno kubwa kama saa hii ataonekana alikuwa hajaokoka.
He thinks when he goes to confess such a big thing, he'll be seen he wasn't saved.
Na Yesu anataka kweli.
Now Jesus wants the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yeye anaogopa hiyo kweli.
And he fears the truth.
Sasa ataponaje?
Now how will he be healed?
Anangoja mpaka siku ile atakaochoka na kule kuteseka.
Now let him wait for the day that he'll be tired with the suffering.
Nikaingia kwa room.
I go to my room.
Sikumaliza wiki moja, nikaanza kuchemua kamasi kama maji,
I didn't stay for more than 1 week. I started sneezing, mucus like water.
na hichi kifua kikaanza kufungana, mapafu yakaanza kufungana.
And my chest was congested from there. The lungs were congested from there.
Hii pua hii ilifanana, ilishindiliwa nyuzi hapa, hakuna hewa inatoka juu kutoka nje wala ya kutoka nje kwenda ndani.
My nostril, it sounded like it was blocked. There's no air coming out or even inhaling inside.
Kwa hivyo nikaanza kungoroma kama hiyo,
So I started snoring like him,
kama vile alivyokuwa akingoroma yeye.
like he was snoring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliteseka sana na sikubali.
I really suffered. And I didn't accept.
Nasema nani huko kwetu?
I said, who in our village?
Sikumuona mtu aliye na pumu.
I didn't see anybody with asthma there.
Badala ya kutafuta dhambi yangu, na nimesumbuka hiyo miaka yote hiyo.
Instead of seeking for my sin, and I had suffered for all those years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka siku ile nilipojaliwa kusikia, kumbe ndio siku ya kuokoka kwako.
Till the day I was enabled to listen. So that was the day of my salvation.
Na ile shida, nilikuwa mshirika, nikaja kuhubirini, lakini ile dhambi ilikuja kunivamia hapa mwaka wa 90
That day. I was a member. Then I came to preaching. But the sin came and attacked me right here in 1990
mpaka 2001.
to 2001.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasumbuka tu, nasumbuka tu, nikiingia magarini nasumbuka tu.
I was just suffering, really suffering. When I get to the vehicles, suffering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikashukuru Mungu, maana alifundisha na nikaonyeshwa vile ilivyowaza ndani ya huyo mzee.
So I really thanked God because he taught and I was shown how I thought in me upon that old man.
Ilikuwa ni Jumatano kama hii, nikamfuata Alhamisi asubuhi
It was a Wednesday like this one here. I followed him Thursday in the morning in his office.
kwa ofisi yake hapo. Nikaenda nikamweleza maneno yangu, nikaenda kueleza kweli yote.
I went and told him my issues. I went and shared the truth.
Hapa nilikuwa nimefanya kushika ile vazi tu,
I was just having a piece of it here.
lakini nikamfuata nikamweleza kweli yote, ndio nikapona.
But I followed him in the office and told him the entire truth. That's when I was healed.
Nikaenda Dar es Salaam na nikaachiliwa.
I went to Dar es Salaam. Then I was delivered.
Na mimi sikujua
And I didn't know. I didn't know I was delivered till I came back to this place.
mpaka nikarudi huko. Kumbe mimi ni mzima.
So I'm okay from that point.
2002 Januari hiyo nikarudi huko tena.
2002, January, I went back again.
Basi nikaenda nikashangaa.
So I was surprised.
Jumapili nimehubiri, Jumatatu nikaanza kuona sasa nimekaa pale nje pale kwa baridi, naona nasoma Biblia, mbona nasomeka kirahisi.
I preached on Sunday, Monday. I started seeing now. I'm seated outside in a cold place. I'm reading the Bible. Why is it easy for me to read?
Basi nikalisoma muda mrefu,
So I read it for a long time.
kisha nasikia kifua tena hakina ule ulazima tena ya kupumua.
Again, I feel my chest is very light. I'm not forcing myself to breathe.
Ndio nikaanza kusikia mara ya kwanza pua yangu nayo inapumua.
I started feeling my nostrils are open to breathe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikawa nimepona, maana ile dhambi nimeiona.
I was healed from there because I saw my sin.
Sasa kuokoka si miaka yako uliokokea, siku ile utakayojaliwa kusikia neno linalokusumbua
Now salvation is not the years you have in salvation. The day you'll be enabled to listen the word that is bothering you.
ni siku ya wokovu wako hiyo.
That is the day of your salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.